Info Channel. Subscribe now.
Na vile vile ambapo kwenye jamii experience naiona kwenye jamii kuna hii dawa metronidazole, wanajamii wanaijua sana kwa jina la Flagyl. Utakuta mtu anaumwa tumbo tu, labda akavimbiwa chakula au nini, anakunywa vidonge viwili vya Flagyl, then ana stop, anasema nimepona. Mimi nikiumwaga tumbo nikinywa Flagyl napona. Kwa hiyo ukinywa vidonge vya Flagyl viwili afu ukijiona umepona, ina maana hiyo ilikuwa sio shida ya kutibiwa na Flagyl. Ya, Flagyl inatibu amoeba na vile vile infection nyingine za mfumo wa chakula. Na dozi yake ni kuanzia siku 5 mpaka siku 7 au zaidi kutokana na ugonjwa wenyewe. Lakini hiyo napenda sana kuwasisitiza wanajamii tusiitumie hii dawa kwa tumbo tu, mtu kajisikia tumbo limevuruga au kaenda kaharisha tu mara moja asubuhi anakunywa vidonge vya Flagyl, hapana. Au mtu mwingine akiwa anasafiri anakunywa kabisa vidonge vya Flagyl, hapana. Kwa hiyo napenda kuwashauri wanajamii wenzangu wasipende sana kutumia hii dawa kwa maumivu ya tumbo kwa sababu imekuwa very common. Kikohozi. Watu wengi wakipata kikohozi anaenda dukani ananunua amoxicillin au Ampiclox. Hizi ni dawa ambazo very common wanajamii wanapenda kuzitumia pindi wanapoumwa mafua au vikohozi. Unapoumwa mafua au kikohozi, mara nyingi inakuwa ni viral ambao inaua, inaenda inaisha yenyewe ndani ya wiki 2, sometimes mpaka wiki 4. Unless kama una dalili nyingine, kama una joto, unashindwa kupumua, au kama ni mtoto unaona upumuaji wangu unaathirika, basi inabidi uende kwenye huduma za afya ukapata ushauri wa watu wa huduma wa afya. Lakini watu wengi wakikohoa amoxicillin, watu wengi wakikohoa Ampiclox, hiyo pia sio sahihi kwa sababu tunajenga resistance. Hizi dawa mwisho wa siku, hizi dawa ni zinatengenezwa kwa gharama. Serikali yetu inajitahidi kucontrol bei na nini, lakini zingeuzwa kiuhalisia ingekuwa ni very expensive na wananchi wasinge afford. Kwa hiyo hizi dawa tuzitumie kwa umakini, sio tu, na hautakiwi kwenda dukani kununua amoxicillin mwenyewe unless kama umeenda na prescription umepewa na mtu wa huduma wa afya, daktari, au umeshauriwa na mtu wa huduma wa afya. Hapo sasa unashauriwa uchukue ile dawa na umalize dozi kadri jinsi ulivyoshauriwa na mtu wa huduma wa afya.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.